Unajua mke wangu, ni mambo ya kutimiza tu taratibu haya.
Sasa mimi sio mwanaume mzembe sasa vile wewe. Hivi ni mwanaume gani? Ndipo sana toka mpaka vitu ngana kwa vile. Hivi kazi gani zinakufunga mnyumba?
Nitamaliza tu taratibu mke wangu, samahani.
Tamaliza. Ona. Mimi siko hapo kubembeleza, sawa eh? Mimi nikisema nanijua mzuri. Kwanza mimi niko nikala pasi sikupendi. Na kwa nikaenda na maana ni hapa tu. Ndio nakuwa nikaenda na wewe hapo. Sawa?
Lakini mke wangu, mimi sijaona tatizo hapo. Mimi sijaona tatizo kabisa. Mimi nakwambia
Eh. Tena siko penda kunijibia vile, sawa? Siko mtoto wako. Hivi mwanaume gani wewe? Mbona upende hata kukua mchangamfu?
Lakini dada, ndio mwanangu kwa nikalekala kutesa tesa hivi. Wewe ndio unaolewa wala ndio unaolewa?
Mm. Sasa wewe kama vile wewe tu unasema vile. Sinakuuliza.
Mimi nakushauria tu.
Unanishauria. Juu mashauri sijui. Eh? Unajua kwa wapi safikia hapa ni shauri vingapi? Alafu usikuwa penda kujitia roho ya huruma sana.
Basi
Sawa? Wewe hapo nilifuata ni mie, sio huyu. Hala, na natoka wewe. Natoka. Hivi nikie kutongala vifaa tu hapa. Tutajua na mimi na wewe. Shenzi mkubwa.
Hivi unakuja kuniomba mimi msamaha? Haya mambo ambayo dada yako anakuja kuyafanya hapa kabisa ni sawa?
msamehe kwa ajili yangu.
Kwa ajili yako vipi? Kwani wewe ndio mke wangu? Sasa angetakiwa mimi kuwa ananiheshimu, sio wewe. Nimekwambia uko hapa kwa ajili yake, si kwa ajili yangu.
Msamehe tu. Lakini hivi dada, hivyo ukafanya hivyo juu ya nini? Huyu mtu mwenye uko naye, uko unamwazia nini?
Kwanza uko na bahati ile kofi ikikufika hapa. Hivi ni mara ngapi nitakukanya wewe? Eh? Na wewe, ndipo sasa nikuacha na ile kazi. Au unapenda nikutoe hapa? Eh?
Lakini mke wangu, kumbuka hizi ni kazi za ndani, sawa?
Ah, subiri kwanza. Baby. Na maana umeniita hapa ndio nikuja kusikiliza huo ni upuuzi hapa.
Sio hivyo baby, useme tu. Nielewe.
Naona umenikwaza. Tutaonana baadaye.
Hiyo hali itakuheshimisha hiyo hali. Mtu kuwa na adabu lakini.
Eh? Hivi ndio nilikuwa napenda eh? Ndio nakosa tu mtu wangu. Hivi wewe unaona tu mwanaume. Ukijiangalia tu wewe choka. Eh? Alafu niangalie na mimi. Tunaendana? Tunakuuliza, mimi na tunaendana? Hivi ni mwanaume gani wewe? Kapuko mwanaume.
Lakini Sylvie, hivi najiuliza ni kipi ambacho mimi sijafanya kwako? Najiuliza ni kosa gani ambalo mimi nimekukosea wewe Sylvie? Mimi nahangaika hapa nyumbani kwa ajili yako wewe. Nafanya kazi ya kutoa mavi chooni kwa ajili yako wewe Sylvie, kwa chakula. Nabeba mizigo ambayo inanishinda mimi kwa ajili yako wewe Sylvie. Umenifanya hata mimi niachane na familia yangu kwa ajili yako wewe Sylvie. Hivi ni mwanamke gani ambaye hujui hata thamani ya mume ndani wewe? Sylvie, nimeshukuru sana. Na hata hivyo kwangu naona kama vile imetosha. Sylvie, imetosha. Najaribu hata kumleta mwanaume mwingine huko. Unakuja kunionyesha mimi mwanaume mwingine hapa nyumbani Sylvie. Lakini mimi nimekosea nini Sylvie? Nakuuliza mimi. Mwanaume kama mimi nilipenda
Lakini dada, ndio akili gani?
Sylvie, najua kabisa mimi sistahili kuwa na wewe, na nikijiangalia fani yangu na ya kwako iko tofauti sana. Kwa hiyo nitakuomba tu kitu kimoja, wewe unaweza tu kuondoka, ila nitaomba uniachie mdogo wako.
Joka, nisamehe mwanangu. Nisamehe. Mimi nitaenda wapi eh? Nisamehe bure mwanangu, unajua mimi nilidanganyika.
Unaweza tu kusimama Sylvie mara moja.
Joka, tafadhali mimi nitaenda wapi? Kumbuka mimi nakupenda mwanangu, mimi nitaenda wapi eh?
Sylvie, simama.
Dada mdogo wangu, si unisemee basi dada yako eh?
Joka msamehe. Hatarudia tena.
Unaweza kuondoka. Deta, nataka nikuulize swali kama mwanaume. Hivi utakuwa tayari kuishi na mimi hapa ndani? Please nakuomba. Deta, nimeona wewe ni mwanamke ambaye unanifaa mimi. Deta, nimeona wewe unajua thamani ya mwanaume. Please Deta, nakuomba nikubalie. Asante sana Deta kwa kunielewa. Basi nakuahidi nitakutunza kama vile mke wangu.